Wataalamu wanasema eti wameungana kumkomesha Hamisa Mobetto. Hii story sijui hata imeanzia wapi jamani, da bongo kama mbele. As you know, pia Hot Chamber sisi tumekuahidi na tunatekeleza. Hii ndiyo story ambayo ina make headline sasa hivi kwenye mitandao yetu, so acha iwe hivyo tu. Ni Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, lakini wengi wanasema Zari ndio kaamua kujoin na Tanasha Donna ili kuharibu bondi ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna. Unajua kwenye relationship ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha na Zari pamoja na Hamisa, kuna uadui mkubwa sana kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. And najua unajua, na maybe kama hufahamu nini chanzo, ni kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz anaishi na Zari the Boss Lady and wakati Zari tayari ana mtoto, Diamond Platnumz alionyesha wazi kwamba yeye na Hamisa Mobetto walikuwa na mahusiano, kwa maana Hamisa alikuwa ni mpango wa kando. Sijui unanielewa. Hii ni kwa maana inamaanisha kwamba Hamisa alikubali kumzunguka Zari the Boss Lady na akawa mchepuko wa halali kabisa. Moja kati ya maumivu makubwa ambayo wengi wanayakumbuka na wanasema hii kipindi Zari hatokisahau. Unakumbuka Hamisa aliwekwa kwenye video ya Salome ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny mle ndani akiwa kama moja kati ya wale modo, lakini pia kama mtu wa mitindo, na yeye pia alikuwa na shoti zake, lakini hiyo time location Zari pia alikuwepo, na Diamond Platnumz alimuita Hamisa kama msanii tu ambaye anataka aonekane kwenye video, lakini kumbe hii time hawa jamaa wana mahusiano, na ndio maana mpaka leo kuna hii story ya mtoto wa Diamond Platnumz anaitwa Dylan, na kwa na story pia kwamba sometimes tunasikia kwamba si mtoto wa Diamond Platnumz. Najitahidi tu kukuweka sawa wewe ambaye ufahamu na unasema kwa nini hizi chuki zinasababishwa na nini. Kuna makusudi fulani hapo ukiyaona, ukiyafuatilia utagundua Zari hana kosa sana. Yani tukirudi tu kwenye ile reality au vipi? Yani kuna ukorofi Hamisa alimletea kwa sababu penzi la Zari na Diamond Platnumz hakuna ambaye alikuwa halifahamu. Yeye aseme eti mimi nilikuwa na date na Diamond, sikujua kama ana date na Hamisa, sijui unanielewa, ana date na Zari. Kwa hivyo ni makusudi fulani hivi, ni kama Zari ana haki ya kumchukia Hamisa. Tanasha sidhani kama ana ubaya wowote, kwa sababu Tanasha aliingia kipindi ambacho jimbo lipo huru. Nakumbuka moja kati ya wanawake ambao pia wamewahi toa sababu kwamba wanachukiwa na Zari ni Wema Sepetu pia. Wema si kwamba aliingiliana fulani kwa kumbukumbu zangu, lakini anasema Diamond Platnumz kipindi hicho alikuwa akisema mara nyingi kwamba mwanamke ambaye amewahi kumpenda sana kwenye maisha yake ni Wema Sepetu. Kwa hivyo Zari mwenyewe alikuwa na wengi kipindi hapo kwenye mahusiano, na huenda anaamini Wema pia alikuwa ni moja kati ya wale ambao walikuwa wakimzunguka. Ipo hivyo bana. Lakini jana na nafikiri juzi pia tumeshuhudia Wema Sepetu pamoja na kumradhi bana, Wema tena, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady wakiwa wamejoin pamoja, kwa maana ya Zari amemwalika Tanasha Donna kwenye white party yake. Nikujuze tu, Tanasha Donna kwa wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, yeye ndiye mwanamke ambaye mimi naweza nikamuita ni kama kuna watu wanaitaga free soul, yani ni kama kijifumbo, ila ni neno fulani fupi lenye maana kubwa ndani yake. Tanasha ndiyo jimbo huru fulani ambalo unaweza ukalidandia. Yani Tanasha yuko poa na Hamisa, yuko poa na Zari, and labda ukimuuliza Tanasha, ukikutana na Zari huwa mnamwongelea Hamisa, ama ukikutana na Hamisa huwa mnamwongelea Zari? Hapana, sidhani kama Tanasha ni mtu wa hizo. Tanasha ni mwanamke ambaye anadili na engo zake na maisha yake. So Tanasha amekuwa invited na watu wanasema Zari ameamua kujoin na Tanasha ili wamnyoshe Hamisa, maana urafiki wa Hamisa na Tanasha ni kama ulimuumiza hivi, akajiona da sio poa, mbona kama mimi ndio nimekuwa mnyonge hivi. Niko na comment ya majumbe baadhi za Watanzania ambazo zimeanzisha hili tafaruku, ila kutokana na time napita na hizi mbili hapa, then utachukua point hata mbili, then utakuwa unaelewa kwamba sisi wa TZA tuna matatizo gani. Ngoja tupite na hizi hapa. Bana, huyu hapa, huyu hii itakutosheni, inawatosha kabisa. Sasa baada ya Hamisa kuposti video zake baadhi, na unajua alikuwa ana enjoy na birthday yake juzi, Watanzania wameandika mengi, lakini huyu hapo kwa niaba ya wengi, yeye anasema hivi: nyie hata wakiungana hawawezi, mama upo juu zaidi yao, mbwa wale da.
Ili tusi sasa. Sema sijasoma hilo tusi, maybe ni wewe tu na masikio yako. Huyu anaitwa Tawo 7 anasema kabisa hawamwezi Tanasha, hawamwezi Hamisa Mobetto wetu utabaki kwa juu. Da, mpaka wa kiume wanaandika bwana. Asante Mary Samba.
Touch of Rich Star.